Vipi, Irada hapa, karibu tena kwenye podcast yetu ya Behind the Style ambapo tunakutana na watu wenye bold stories at our soft space. Na leo niko na one of the most popular female rapper, musician, mtangazaji and so and so and so and so, na mengine atatuambia, lakini origin yake ni mtu wa Arusha, Arachuga, but she is very beautiful, humble, charming, and she is very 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 popular right now katika tasnia ambayo inafanya vizuri sana na inasapotiwa kwa hatua kubwa sana Tanzania bara na visiwani. Na huyu si mwingine ni Nakaaya Sumari.
Hi.
Hi, hi.
Yaani ule wasifu. I'm like, girl.
Yeah. I could go on and on and on and on.
Girl. But thank you. Thank you.
Mr. Politician, yeah.
I mean, okay.
No, hiyo ndio kilichotufanya tukujue.
I know, and I am thankful for that.
Ndicho kilichotufanya tukujue. I don't know what happened, nini kilitokea, hatukumsikia tena another politician came, hatukusikia another music kama ilitoka au vipi, but tunakuona kwenye utangazaji sasa hivi unafanya kipindi kile cha utalii TBC.
Yeah. Yeah.
But what happened?
I think it's not what happened. I think we just evolve. Music ni kitu ambacho naweza kukifanya. Sio kwamba ni kitu lazima nikifanye. Hata wewe kuna vitu ambavyo una uwezo tu wa kuvifanya, sio, but passion yako haipo pale per se. Na muda ule nilikuwa napenda sana nifanye mziki wa aina ile, but nadhani naweza nikasema I outgrew it. I outgrew it, yeah.
Yeah.
I just evolved into something else.
Okay.
And I love that about life, kwamba unaweza leo ukawa hivi, in a couple of years unabadilika, unakuwa kitu kingine.
The diversity. Yes. Yes.
Na Mungu sio mchoyo, unapewa talanta nyingi. Mungu hawezi kukupa kitu kimoja tu. Yeah.
Wewe ni mwanamuziki. Can you call yourself a musician?
Yes, I can.
Yeah?
Yes.
Okay. Nikikwambia kitu unaweza ukacheka. Nilivyokuwa O level, I used to write rap music.
Lord. Here we go.
Nilikwambia utacheka. Listen, I had a book, counter book, nilikuwa na counter book lina mistari. Alafu unaweza ukaamini ni genre gani mimi nilikuwa niko? Rap.
Ndio nataka kusema you look it. Kabisa, you look it.
Nilikuwa nina rap jamani, kile kitabu nimekuja kukipoteza, niko advanced Korogwe Girls, niliumia. Unajua ile umemaliza shule, you are just getting rid of mavitabu, unajua umeshamaliza dunia yote, umemaliza kusoma.
Yeah.
I got rid of that book bila kujua jamani, niliumia. So nakuelewa my sister. It was a phase I outgrew it.
You outgrow these things.
Lakini mpaka leo rap is my favorite genre. Na favorite musician wangu ama rapper, nampenda sana Chidi Benz.
But you do have kweli, eh? He's good.
Yeah.
He's good. He's good.
Chidi Benz nampenda sana.
Na unajua mtu akikuangalia anaweza, I can see it. I can see it in you kabisa kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Yeah. Well, Nakaaya ni nani?
Yeah. Wow. That question ni sijui nijibuje, lakini naweza nikasema napenda sana kwanza na Nakaaya ni mama, kwa sababu ndo title kwangu mimi inayonipa pride kuliko zote. Lakini Nakaaya pia ni muhifadhi, Nakaaya ni mtangazaji, Nakaaya ni muhifadhi, Nakaaya ni mwanamuziki.
Muhifadhi.
Mi napenda sana kuimagine kwamba mimi wanyama, misitu, nature.
Muhifadhi wa nini? Oh. Okay. Yes.
Vitu asili yetu, mali asili.
Ndio. Ndio.
Yes.
Oh, that's nice.
Yeah.
Uliingiaje ingiaje huku kwenye tasnia ya utangazaji na ukachagua especially mali asili? Ni inatokana kwa sababu ni mtu wa Arusha na kule kuna mbuga za wanyama na rasilimali zetu za misitu.
Inawezekana, lakini napenda kusema kwamba ni kitu ambacho kilikuwepo tangia nazaliwa. Babangu alikuwa anapenda sana nature na alikuwa anapenda sana wanyama, na mimi nawapenda sana, napenda kuwa kwenye nature. Nikikaa mjini tu wiki mbili tatu naanza kuwa na anxiety, naona bora
Wewe ni porini, mwenyewe unataka niko porini.
naenda zangu porini because it's quiet, it's serene, you think.
Yeah.
Na Ni kitu tu nakipenda, nimezaliwa hivyo nakipenda na kilikuwepo. Lakini kama nilivyokuambia, Mungu ana namna yake ya uumbaji wake. Nadhani kwenye mziki, nilivyoingia kwenye mziki imenisaidia sana sasa hivi kufanya ninachokifanya na kuingia kwenye utangazaji.
Okay.
Huu mziki ndo ulinibeba kwanza nikajulikana.
Yeah.
Lakini sio tu kujulikana, nikaacha mark fulani kwamba okay, she's a serious person.
Yeah.
Basi baada ya hapo sio baada ya hapo, nilikuwa tu kwenye utalii, ni basi tu ilikuwa haijulikani, but hichi kitu kingine kikanipa platform.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa kupitia TBC sasa nikaoanisha the passion ya utalii na uhifadhi na entertainment background, nikazioanisha ili dunia ione na ielewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Unadhani uko eneo sahihi?
Kabisa.
Yeah.
I love my job. For the first time in my life, nafanya kitu ninachokipenda.
Yeah. Ah.
Yeah.
Unajua hiyo ni baraka.
Sana.
Ni baraka sana. Kuna kwenda kazini na kwenda kufanya kazi. Ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu anaenda tu kazini, yani na kuna mtu anaenda kufanya kazi.
Kabisa. Ndio.
Na sasa wewe unaenda kufanya kazi unayoipenda.
Sana.
Me and you, girl.
I see you.
Me and you.
Girl, I see you. I feel you. I hear you every day.
Yeah. Yeah.
Kabisa. And I'm so proud of you. Kwa kweli, I feel the love hata kwenye picha, hata usipoongea. We were talking with a friend the other day kwamba we can literally smell you from your posts. We can smell you, girl. Yani unafanya kazi nzuri sana na unaipenda. And I hope hata nitakapoondoka duniani itajulikana kwamba niliacha mark kwamba huyu alipenda anachokifanya na alibadilisha kwa kiasi fulani.
Yeah.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho since umeanza that journey hukuwa unahisi ni kitu ambacho kinawezekana, lakini tokea ulipoingia kwenye journey ya uhifadhi, kwa sababu naona huko ndo una passion nako sana kwenye uhifadhi, ni kitu gani unadhani ulikuwa hujui kama kiko possible, lakini since umeingia umeona kwamba kumbe inawezekana?
Kuunganisha dunia mbili tofauti. Kuunganisha watu wa kawaida, watu ambao hawajui kabisa hii dunia ikoje, na kuspark ile interest, wakaja wakaingia huku na wakatamani na wao pia wawe mabalozi wa upande huu. Yaani kuiwekea sauti uhifadhi. Sikuwahi kudhani naweza nikakiweza hicho kitu. Kilikuwa kina seem very impossible kwa sababu ile ni dunia ambayo you have to know what you're doing. Lazima ujue this little intricacies ambazo lazima uzijue, and kutumia watu maarufu ambao nawatumia kwenye kipindi na kuwaunganisha wao na uhifadhi na utalii ili dunia ituone, au watu wetu wenyewe wa Tanzania wa appreciate na kucause ile kuleta uzalendo.
Yes.
Kwa kweli sikuwahi kudhani itawezekana, na ni kitu nilikitamani kwa miaka mingi sana, na TBC ikaifanya iwe possible. Yani it's the last place I expected kwamba hiyo dream itapata mabawa, but ikapata.
Yeah. Yeah.
Na I'm so thankful kwa kweli.
Yeah.
Yeah.
Kupitia kwenye kazi yako imekukutanisha, obviously imekukutanisha na watu tofauti tofauti. Ni mtu gani sasa hivi hapa kwenye phone book yako tukiangalia, like you be like, this is the most famous name ambayo ninayo kwenye simu na imetokana na kazi yangu?
I can't say.
You can say, what do you mean you can't say?
I can say, but I can say that nimepata, kwa sababu kuna watu ambao huwezi kuwataja, I don't think wata appreciate mimi kuwataja, lakini, and you know them.
Okay. Yeah. Yuko hapa, yuko hapa.
You see it. Lakini kuna milango imefunguka ambayo naona kweli ni Mungu. If it's not God, then who?
You know? Kwa sababu mtu anatoka, mwingine hadi anatoka bara tofauti na wewe.
Kabisa, maana
And then mnakutana.
yani ulimwengu tofauti kabisa, lakini anakuangaliaga, anajua tu, and nikupe moyo, when you post things, not everybody who likes is the one that makes a difference or the one who buys.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anakuangalia, hata like, hata comment, lakini anakufuatilia, na huyo anaweza aka switch moja hivi, kila kitu kikabadilika. So siwezi kumtaja kwa majina, but kweli I've met people ambao sikuwahi kudhani hiyo proximity naweza nikapata. Yeah.
What's life at the wild ambayo watu wengi hatufahamu? Why nakuuliza hivyo? Mimi nimebahatika kufanya utalii wa ndani. Na nilianza na Tarangire, nikaja Serengeti and then Ngorongoro. To be honest, first experience pale Tarangire, the tranquility, the serenity, yani ule utulivu ambao mtu unaupata ukiwa pale, kwa sababu ukiangalia hapa mpaka kule, mpaka yani unajua ile upeo wa macho yangu, upeo wa macho unapoishia, unaona tu jangwa na ile miti ya kimbuga, jangwa, miti ya kimbuga, jangwa, miti ya kimbuga. Yani hata ukivuta hewa ni kama una release kitu. Kwa mara ya kwanza nikaelewa kwa nini wenzetu wa ngozi nyeupe, nikisema ngozi nyeupe namaanisha wenzetu, huwa unakuta kila mwaka wanaenda vacation na wanakuja maeneo kama haya. Kuna kitu wenzetu wamekigundua ambacho sisi tumechelewa. Likizo zetu kwa sisi watu ambao tunafanya kazi wa maofisini, tunazitumiaje likizo zetu? Likizo zetu jamani, wenzetu wanajipanga mwaka mzima. Unaweza kahisi kama wana watu wana pesa sana. Hapana, wenzetu wanafanya ile accumulative income. Wanachangia, wana benki ya pamoja, akaunti ya pamoja. Kama ni wafanyakazi, baba na mama, kila mtu ana contribute kila mwezi. Lengo lao kwamba this year tunaenda wapi? Tunaenda Tarangire. Ukifika mwisho wa mwaka wanajikuta 50 50 50 50, wana bajeti nzuri ya kukaa, na alafu haijalishi unalala wapi, they just want ile experience ya kutoka.
Ni kweli.
Kiukweli ukiwa kule wild, kule mbugani, akili inatulia, alafu una rewind kila kitu. Ukitoka pale ukirudi huku, ni kama uko hapa physically but mentally you are there. Hichi ni kitu ambacho mimi nimeki experience. Wewe ukiwa kwenye hii kazi ya uhifadhi, ni vitu gani ama ni maisha gani ya at the wild kule msituni ungependa Watanzania na yeyote anayekutazama sasa hivi, wanawake wanaofanya kazi, wanaume, watu wenye familia zao, ni kitu gani unaweza kuambia kutokana na experience yako ya kule msituni?
Naweza nikawambia kwamba kuna changamoto sana ya afya ya akili sana sana kwenye jamii zetu za Kiafrika. Na kadri maisha yanavyozidi kwenda na utandawazi, tunapata pressure, pressure, pressure kila siku kutokea ndugu zetu, watoto, etc. I'm sure you know. Kule kuna dawa ambayo it's worth every penny na sio expensive, ni kujipanga kama ulivyosema, ni kujipanga. Kuna namna hewa iliyopo kule ni tofauti na huku, huku magari mengi, sijui maviwanda, manini manini, ile yani carbon emission ambayo iko mjini ni tofauti na kule, meaning kwamba hata kwenye afya yako kitu ambacho kinaingia mwilini mwako ni tofauti kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Tumekaa hapa we have artificial air kwa sababu tuna AC.
Hatuioni, hatuigusi, hatufanyi, lakini athari yake after some time.
After some time unachoka, unakuwa exhausted, lakini baada ya muda unakuwa robot. Asubuhi naamka, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, watoto waende shule, maisha yaende. Unahitaji kama mwanadamu, kama mwanamke, especially sisi wanawake na wanaume pia, wanaume pia wanakufa sana kwa ajili ya stress, hawaongei wenzetu, but kuna mahali unafika ambapo unalazimika ku slow down.
Ndio maana nikawa include wanaume, yes.
Hamna network, hewa ni safi, it's quiet, unaona wanyama. Kwa hiyo hata focus yako sio kwamba ni quiet tu alafu hamna cha kuangalia, hapana. Unaona wanyama wanavyopita, kuna adrenaline itapanda, atapita simba utashtuka kidogo, yani mwili unarudi state ambayo Mungu alituumba mwanzoni. Unajua, ukielewa kwamba wewe ni mnyama kama mnyama mwingine, itarahisisha sana hata wewe kureset sometimes maishani. Kule unarudi ile hali ambayo hata simu ikizingua sana unaireset. We pale una reset. Yale ni maisha mazuri sana. Tutengeneze utamaduni wa kuwa tunaenda porini, for lack of a better word.
Yeah, porini. Yeah. It's the wild, you know? It's the wild. The wildness.
Porini, beach, sehemu, unajua this sehemu ambazo ni nature ambayo na ukiweza kuswitch off simu, Maana sasa hivi nayo ni addiction, lakini kama uwezi, nenda sehemu ambayo network haipo.
Beach. Beach, yo.
Kuna time tulienda na Navy Kenzo Mkomazi, tulikuwa tunafanya nao kipindi, hamna network, yani network ipo getini ambapo ni mbali. Kwa hiyo tulilazimika sasa kubond na tukifika tu kwenye network, kila mtu na simu yake, kila mtu na simu yake. But nakumbuka it was the best 2 days of my life. Tulipiga story, tulicheka, we were forced sasa kukaa pamoja na kuwa na human interaction inasaidia. Ukirudi mjini unakuwa umerefresh, hata kama ulikuwa na ideas zako unajua uende vipi, ufanye vipi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Mimi binafsi kimenisaidia na nimeona wenzangu na colleagues zangu zinavyowasaidia. Nahamasisha sana watu, twendeni. Yeah.
Yeah, mmemsikia anasema sio lazima uende porini, as in the wild, msituni kule kwenye mbuga za wanyama. Kuna namna tofauti na maeneo tofauti ambayo unaweza ukapata the same experience kwa maeneo ulipo. Jipange kila mwisho wa mwaka, na sio lazima kila mwisho wa mwaka. Kuna zile likizo fupi fupi, on the weekend, toka na familia yako, fanyeni staycation. Unajua saa ingine kuna zile staycation. Tafuta eneo ambalo linaendana na kipato chako. Siku hizi kuna Airbnbs, kuna majumba yana Airbnbs. Kodisheni nyumba ya Airbnb kwa siku $50, $60, $70, kulingana na kipato chako. Toka na familia yako, toka mwenyewe, toka with your girls, toka na mwenza wako. Nendeni muka wind up, yani muka detox, zimeni simu, wataarifuni watu wa karibu tu kwamba tutakuwa offline in case of emergency, nitafuteni kwenye namba hii. Hivi vitu vinaongeza afya ya akili kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu mtu hukifanyi, hujui nini unakosa. Lakini once you start doing it, hutoacha. So that was Nakaaya akituonjesha utofauti wa maisha alio experience kule mbugani. Tutarudi, bado tuko kwenye podcast ya Behind the Style. Well, bado tuko kwenye podcast ya Behind the Style na bado tuko na Nakaaya. Ni kitu gani huwezi kutoka nyumbani bila kuanza kukifanya?
Huwa na meditate saa 11 asubuhi every day. Yani napenda saa 11 tu ikiingia na inanikuta tayari nimekaa kwenye mati yangu, naangalia mashariki na meditate. Nikisha meditate nitaamka, nitafanya mazoezi kidogo kuingiza oxygen mwilini, nikisubiria jua liwake, lipande. Jua likipanda, I always like to repeat, as you rise may I rise, as you shine may I shine, as you glow may I glow, and as you burn may I burn.
Wow.
So huwa ninaanza siku kidogo na with strength, kwa sababu
When you rise, may I rise. When you shine, may I shine. When you glow, may I glow. When you burn, may I burn.
I will burn you.
Girl. Hey.
Kwa sababu tunapitia vitu vingi sana kama wanawake. Our day to days, unajua, unaenda kazini, you deal with misogynistic people, una deal na watu ambao watakuundermine. Life will undermine you, life will test you. Na kila siku ni sehemu ya kuwa tested. Kwa hiyo bila kujiambia na kutumia nature kucharge, kwa sababu lazima kama simu inavyochajiwa, mwanadamu pia ana uwezo wa ku recharge. You have to charge yourself every day. Unaanza hivyo, na mimi huwa naanza hivyo. Alafu nikimaliza ndo naweza nikanywa kahawa au caffeine. Siku ambazo najua labda napitia wakati mgumu, sinywi sumu yoyote, caffeine, wala sili nyama, because meat is death. You're ingesting death.
Msubiri kwanza.
I love meat. I'm not a vegetarian, lakini nasema kipindi ambacho nahitaji kubadilisha kitu maishani, unakula vitu vinavyotoka kwenye ardhi. Huwa nakula vitu vinavyotoka kwenye ardhi because earth gives life. Inakupa life. Earth takes death. So when something dies, ile pain iliyokufa nayo, unakula kifo. So wakati ndo maana watu huwa wana fast sana. Nilisomaga tabia za hawa billionaires duniani. So I was trying to see, okay, what do they do that's different? But one of the things that stood out to me ni kwamba hawali kifo, especially kama kuna kitu unataka kukiswitch. Don't eat meat.
Yo.
And umekazwa sana, labda lazima ule, labda ule samaki.
Because that is not that is something unaweza, ni kitu ambacho Mungu amekiweka, the universe, you can just pick it up. But to take another thing's life and then you eat it is not necessarily something ambayo inaweza ikakucharge wewe. Kwa hiyo huwa najitahidi sana mwanzo wa siku nisitumie hivyo vitu ili siku ianze vizuri. Nikimaliza siku, okay, well and good, I can eat anything, I can drink anything.
What if after doing all that, the meditation, the whatever, at some point in your life kama binadamu, inafikiaga point katika sehemu ya maisha yako, you feel like nothing is working?
I do feel that.
Inaweza kawa changamoto za kwenye kazi, changamoto zako binafsi kama binadamu. You're a single mother.
Yes.
Yeah, you're a single mother of a lovely boy.
He's amazing, yes.
Yes. Wamefunga shule?
Bado.
Bado, yeah. So uko loner. Yeah.
Yes, sasa hivi.
Yeah, so sometimes Kai, yes, Kai, his name?
Kai, yes.
Kai, yes. Sometimes Kai, when he's not around to cheer you up, na the meditation part is not working. Kazini kuna chaos, kuna challenges na changamoto nakutana nazo. When everything else is not working. Ulishai kufikia kwenye that point of life where you felt like nothing is working?
Oh, so many times.
Yeah.
In fact, recently I felt like that.
Yeah?
Not so long ago. Like,
What was that?
Irada,
Na ulifanyaje ku come out of it?
sometimes ukiwa huna jibu, you be still. Kuna andiko kwenye Biblia linasema, "Be still and know that I am God." So sometimes wewe kama mwanadamu you have to understand akili yako ina mwisho wake. Kuna mahali wewe huwezi kufigure out. Kuna mahali sasa malaika have to come in. Kuna mahali Mungu mwenyewe has to come in. Na mpaka that time happens, sometimes hebu unatulia kwamba you know what, hapa siwezi tena. Yani nimefanya kila kitu, akili yangu imewaza kila kitu. I have called all the friends I can call. I have called all the help that I can call. It's not working. Be still. Just be still. It will work itself out kwa sababu life doesn't stop, it keeps moving. Na ita move tu, it'll at some point it'll pick up. Ndo imani yangu mimi kwamba
Waislamu tuna hiyo the same thing, sisi tunaita kutawakal.
Kuta tawakal.
Tawakal. Yeah.
Okay.
Tawakal is kumkabidhi Mwenyezi Mungu kama hivyo.
Yeah.
Unatawakal, unamwambia, yani unamwacha afanye yeye aongoze maisha yako. Yani unamwachia Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Unatawakal na ukiamini kwamba kwa sababu it's the higher being. Kila mtu anaamini kwenye the higher being kwamba ana nafasi na ana uwezo wa kuamua kitu kiwe na kitakuwa.
Yes. Kabisa.
So kuliko kumtegemea mwanadamu, because sometimes unaongea na mtu, yes, you get that relief, lakini nothing else is working. So you just be still.
Yes.
You believe in being still.
Yeah.
Some tunaamini kwenye kutawakal. So changamoto hiyo katika maisha yako, katika kazi uliokutana nayo, and then you had to be still,
Well, naweza nikasema ni changamoto ambayo
ambayo ilibidua dunia yako chini juu juu chini.
I think bado naipitia, na ni kuwa not being appreciated, not being appreciated for what I work. Naonaga na imani nafanya kazi sana kwa bidii na kwa mapenzi makubwa na makali sana, lakini industry ninayofanya bahati mbaya haini appreciate navyotakiwa kuwa appreciated. I mean, sisemi kwamba nipigiwe ngoma ama nini, lakini kuna vitu tu na unaona kabisa kwamba panawezekana pakawa na tukio la kitalii usiitwe. Yani wewe lazima ujiite mwenyewe kwamba you know what, kwa sababu natengeneza footsteps za future, lazima ni let me create my presence there. But being overlooked because you're always there, unakuwa tu unachukuliwa poa. Hata kazini nadhani ni kitu ambacho nakipitia sana. Unafanya kazi sometimes na watu ambao hawaelewi tasnia ya utalii na uhifadhi. Kwa hiyo afu we ni mwanamke, my friend, to explain this is nadhani ni changamoto ambayo mpaka sasa naipitia. Unafanya kazi ambazo I I'm hardly ever paid for half of the things I do. Unajua, mnaenda kwenye events, watakuwa recognized watu wewe kabisa hata hawapo kwenye hiyo industry ama they're just service providers, lakini wewe hautakuwa. So it's something that ni changamoto, lakini ni changamoto ya kibinadamu. Ndio kitu nimekuja kujifunza kwamba ni kitu cha kama mwanadamu, lakini amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Najifunza na naendelea kujifunza kwamba validation yangu inatakiwa kutoka kwangu, as long as I'm happy with what I'm doing and my son is happy and I'm doing it right. Kama nilivyokuambia mwanzoni, kuna watu wanaangalia labda tu muda wake haujafika. Kuna watu wanaangalia na wanaona, na sio kwamba waone, ni basi tu ile kwamba labda nabii hakubaliki nyumbani, but to me that's my biggest and most painful changamoto.
Yeah. Na tumekuwa tukiongea. We've been talking about this.
Yeah.
We've been through it deep and deeper and deeper.
Yeah. It sucks. Yeah.
Lakini juzi tumetoka kupata tuzo.
Sio tuzo.
What was that? Yeah.
Sio tuzo.
That was a recognition, no?
For the first time in over a decade, I got a certificate. And I would really like to give a shout out to Tanzania Tourist Board for even seeing that. So many times utaona tuzo hauta, yani you're not even a part of the thinking process. But I was so humbled, and I remember I just cried. Sikuenda hata kwenye event kwa sababu nilijua, one of those again.
Yes.
But when they did that, I felt seen. I felt seen, and it was, I think hata hakuna mwanadamu hapendi validation.
Yeah. Yeah.
We are all, I think our friendship came from that.
Yeah.
With you, I felt really seen. Like, okay, oh, okay.
No.
But nilipata that certificate of recognition, and it meant so much to me. It meant so much because it's over 15 years of work. Na kazi ya field sio rahisi. I remember we were talking, ukaniambia sasa bwana, hizo kazi ngumu ngumu hebu waachie sasa wengine.
Yeah. You know, achana nazo, si ndio? Yeah. Sema inacho kudrive ndo hiyo unachosema, it's just a passion. Kuna muda unaenda, you be like, sasa nini kifanyike?
Yeah. Yeah.
Nini kifanyike Nakaaya? In case that person ambaye ana mamlaka ama ana uwezo wa kudo something about it. Nini kifanyike? Like exactly, yani.
Okay, so
What being recognized feels to you?
it feels, what does it mean? It means opportunities. It means more change. It's not about, kama nilivyokuambia, sio kunipigia makofi kwamba oh yeah.
Yeah.
I'm tired of feeling like I'm being used, you know?
Yeah. Yeah.
I give myself so much to this industry, to our people.
Yeah.
But you never, unajua, mtu atakuambia, nakuja Arusha, natafuta hoteli. You do these things for people, but when it's your turn to ask for, you know what, I have this project I'm doing, naomba unipostie, crickets, silence.
Yeah.
I deal with people with tour companies, same thing, I'm doing this, unawasaidia to do this, and then when it's your turn, people don't recognize it. I don't know if there's any, yes, they don't.
You scratch their backs when it comes to them to scratch yours, they're like, they no sure.
I don't think there's a thing you can do about it. I think unamwachia tu watu, let them, wacha watu wawe walivyo, wewe ndo badilike, lakini wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Ipo siku na imani.
No, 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 no. Yani, nakukatisha alafu utaendelea. Mimi napenda sana mtu ambaye I'm a problem solver kind of a person.
Oh, I know you are. I know you are.
Yani, bring me challenges, bring me matatizo, and I'll be like, tunafanyaje? Okay, tufanye hiki, tufanye kile, tufanye hiki. Mi niko hivyo. That's how I roll. That's how I drive. Sipendi ama I don't function mtu akiniletea tatizo and then hujajifikiria kwamba you know what, sina chakula. Lakini ukinipa mchele kilo 5, that's a solution.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
That's why nikakuuliza nini kifanyike. You are telling me tumwachie, no. If you can change that, yeah, I know.
It's the Tanzanian way.
Then hapo hakuna kitakachofanyika. Umesema you have been in this for almost a decade.
15 to 18 years, yeah.
Na kuna wasichana wanakuangalia, kuna wanawake wengine wanakuangalia. Yes, we understand it could be a male dominated industry, na umesema being a woman here ni moja kati ya changamoto unayokutana nayo. So wale ambao they aspire to become like you wasije kwenye hii industry, wafanyeje?
Waje. But then there's, tufanye hivi, let's give recognition and opportunities where they are due.
Tufanyeje?
When people are doing the work, recognize them and give them work according to what they are doing or what they have achieved. It's so demoralizing na inaua sana motivation kwamba nyie mko huku, alafu you just see a bunch of other people coming and just when it's time to take the cake, they take the cake. Ni kitu ambacho sidhani walio na the top guys, walio na mamlaka, sidhani wanajua that this is how it is or this is how we feel.
This is happening.
Labda pawepo na round table watu waongee, na sio tu watu. Huwezi kuniambia kwamba there's a person from Bongo Movie can come and tell me about tourism wakati there's people, there's kina Farhad Fuad, there's people who've been in this industry for such a long time ambao wanaenda Marekani wanapata awards, akina Ngotea Wild, akina nani, that this one you can put them in the front, but then this group of people unawa ignore like they don't exist. It's sad. But these people can take this country to another level. Kwa hiyo mimi natamani pawepo na round table na tuwe na like a nice professional discussion on how we can enhance hizi nguvu as opposed to always just wash them under the carpet and just bring a nice, you know what I'm saying? And then fair pay. Fair pay.
See, now that's, there you go.
Fair pay. I was at an event just the other day where I don't even know if I should say this or I'll just be blackballed. But like, wacha tu niseme tu fair pay. It's very, very painful kwamba you're somewhere doing the same thing as someone and someone is getting over 10M, alafu unaambiwa, "Well, you're just helping us
Oh, yeah.
because you're passionate." So this passion should translate into something. In other countries, they build these things. Sisi, we are taking them for granted. Kwa hiyo pawepo na discussion, tukaeni chini, let's get back to the drawing board kwa sababu it sucks.
It sucks.
It sucks.
I understand. Wow. Kwa kweli hii topic ya usawa na kugandamizwa na kuwa undervalued, unappreciated kwenye eneo la kazi ni kilio cha wengi sana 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 sana. Naamini kwa kila anayetazama kuna either yeye ama mtu anayemfahamu ama alishai kusikia kesi kama hizi kwenye maeneo ya kazi. Unakuta mtu unajituma, unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa nguvu na unajiona kabisa umejitoa kwa hali na mali kuonesha uwezo wako kwenye eneo lako la kazi, lakini kwa namna moja ama nyingine, either malipo yako ni hafifu kulingana na kazi unayofanya, au kuna watu wameziba, wametia viboriti hawaoni zile jitihada unazofanya, na kuna wengine wanagusa tu, unakuta hao ndo wanapewa marupurupu mengi, nafasi kubwa kubwa. Wewe toka umeanza pale na kazi, miaka inapita 4 5, uko eneo hilo hilo, au wengine wanapewa vyeo lakini mshahara ni ule ule. So hili ni janga ambalo liko sana katika maeneo ya kazi, na tumemsikia hapa Nakaaya pia ametuambia anakutana na changamoto nyingi katika maeneo ya kazi likiwemo hilo. Nitakupa story moja ambayo iliwahi kunikuta mimi wakati nimemaliza chuo. Nimesoma mass communication. So utangazaji nafahamu na naweza pia. Lakini nili opt kubase zaidi kwenye PR. Mass communication, the degree ina PR pia, ina communication na PR. So ukitoka hapo, either uchague kuwa mwandishi wa habari wa magazeti, uwe mtangazaji, ama unaweza kuwa afisa mawasiliano au afisa habari. Mimi nilichagua afisa habari kwa sababu kwanza by then kulikuwa kuna vyuo vingi vingi vinatoa kozi fupi fupi za uandishi wa habari. So by then sijui kama sasa hivi bado wanaitwa hivyo hivyo, lakini walikuwa wanaitwa makanjanja.
Makanjanja ni wanafanya the tabloids hizi, wanafanya hizi yellow newspaper, yellow journalism, wanafanya udaku udaku. By then makanjanja wa wakati huo wa magazeti ya udaku na column za udaku, sasa hivi kwa kuruhusiwa kwao na kwa kupewa umuhimu huo, sasa hivi ndo tunaona a lot of online medias ambazo hazina maadili, ambazo zinahoji watu maswali ambayo wewe mtazamaji you be like, "Hili ni swali gani?" Yani imekalia kiudaku udaku, kiushakunaku shakunaku, na for some reason maybe that's what sells, ama ndo watu wanapenda mambo kama hayo. Lakini mimi nilivyoingia kwenye field, wakati niko field nilifanya Habari Leo, kwenye gazeti la Habari Leo na Daily News, yani kwenye shirika la chombo cha habari cha serikali. Nikafanya Habari Leo pale, kuna tunaenda kufanya coverage ya kampuni fulani hivi ya simu, walikuwa wana habari yao, tumeenda kucover. Wakati wanaongea, amemaliza kufanya coverage, kaongea pale ni nini, wametawanyika. Kuna kitu nilisikia ameongea au akiwa pale kwenye kutangaza ama kwa pembeni. I thought that was an exclusive. I wanted like a scoop. So nikawa namwendea yule mtu, sikutaka kuuliza hilo swali pale kwa sababu I wanted that exclusive. Nikamfata kwa pembeni. So unajua mambo ya vibahasha, eh? Kwenye uandishi wa habari kuna vibahasha, umeshamaliza pale unawapa bahasha. It's not advised, but it's there.
It is what it is. Yeah.
Yeah, it is what it is, yeah. So nikamfata fulani fulani, nikamwita kwa jina fulani fulani, akanigeukia akaniambiaje, "Ah, shika hii hapa," yani like kama bahasha sijui ziliisha au something, alafu akatoa hela kama kunishikisha. I felt offended.
I know.
I felt humiliated.
I know.
'Cause mimi pale najiona ndo msomi, nimetoka zangu chuo, nimesomea uandishi wa habari, sijui unanielewa. Nimeona this is a scoop. I was like, "No, mi sitaki hela." "Kumbe unataka nini?" Nikamwambia, "Nimekusikia umeongea hiki na hiki na hiki, inaweza nikapata nikajua hiyo inafanyika lini? Nataka exclusive." Kwanza nikamuona alijifeel vibaya kwa kuhisi niko pale ninataka, nimemkimbilia kumwomba hela au kumwomba bahasha. Akaniambia, "Eh, I say, kwa mara ya kwanza mwandishi wa habari anakataa hela." I felt naked.
I know.
Nikasema, "Yo." Akanambia ya, akanipa hiyo exclusive yangu hapo, nikaondoka zangu. Lakini that moment right there and then I said to myself, "Irada, uandishi wa habari to you is a no, no, no. Baki kwenye uPR wako, kwa staili hii utagombana na watu." So sisemi kwamba ni tasnia mbaya, hapana. Ninachokisema, kuna watu wako huko hawathamini uwezo wa mtu, na inaweza ikaja kwa picha nyingi sana. Hiyo ni picha moja tu nilokupa. Mtu anahisi kwa sababu kuna kikundi fulani cha watu ndo tabia zao au nini, yani anakudevalue pale. Mimi nikasema, lakini siwalaumu. Unaenda shule, unaenda chuo, unasomea degree miaka 3, alafu kuna mtu anaenda kozi ya mwaka, miezi sijui 6, sijui miezi mingapi, anapata certificate, wanajua wenyewe mambo ya diploma sijui whatever. Alafu wale watu wakienda maofisini atapokea mshahara wowote atakaokuwa offered kutokana na alichokiinvest kwenye elimu yake. Mimi niliyosomea degree kwa mfano, nikaperform vizuri, kwa mfano nikiingia kwenye soko la ajira, mimi ninajiona nina thamani fulani tayari, so nina expect mwajiri wangu anilipe thamani inayoendana na uwezo wangu. Lakini kiuhalisia kuna mwingine yuko tayari kupokea robo unayopokea wewe na akafanya kazi, yani akiambiwa jump anauliza tu high, how high, yani hivyo, sijui unaelewa.
Naelewa.
So huu nimekupa mfano ambao mimi nimeushuhudia na nilikuwa muhanga. Coming to you now, unakuwa undervalued au underappreciated, huoni kama unachofanya kinathaminiwa and all that. Nataka nikuambie tu kwamba hii ni kasumba ipo katika maeneo ya kazi. Umesema ifikie wakati kuwe na inclusivity ya watu wanaofanya vizuri ama wenye fani zao, sijui unaelewa? Yani wenye fani zao ndio waitwe. Ulishai kukutana na kesi ambayo, mimi nikupa mfano wa kesi yangu, ulishai kukutana na tukio kama hilo alafu likakufanya uquestion all your life decisions kwamba hivi mi nimechagua tasnia sahihi kweli kuwa hapa?
Nadhani hata wewe nilikupigia nikakwambia mimi nawaza hii niachane kabisa na hii industry kwa sababu sio tu Ni industry, sio kazini kwangu per se.
I remember that day, yeah.
Of course kazini ipo, lakini nimpe tu mkurugenzi mkuu wangu maua yake katika watu ambao they believed in me and they believe in me and they see me. I think he's among the top three in my life.
Na ulikuwa unaongea behind the off record kwamba he sees you, yani you with the whole, not only you, lakini anawaona.
He sees, yeah. And he sees what I can bring to the table. He's the kind of person hata kuchukulia poa and he always says, hivi mnajua that she can do this, she can do this. And so that really kwangu mimi naacha deni kwamba let me do better because this guy really believes in me. Lakini kujibu swali lako kwamba kama imeshawahi kutokea, imeshawahi kutokea tena hapa juzi kati imetokea. And it really broke my heart kwa sababu mimi sio entry level anymore. Kama nilivyosema, nimefanya over 15 years hii kazi. Na haijatokea kwa mtu mmoja, imetokea kama watu wawili. Kuna mtu yani yeye ananikumbuka akitaka nimpostie vitu vyake vya utalii, but hata siku moja kusema "I will pay you for this" ama no, the entitlement kwamba nitampa, lakini mimi nikiwa na shida kwamba nisaidie kitu fulani, hata message hajibu, hata message hajibu. Like ni kama vile the more you show uwezo wako, the worse it becomes. Lakini kuna kazi juzi nimefanya, kukawa na watu wengine wawili maarufu wakawepo pale. Of course wametafutiwa sehemu ya kulala nini, na I know for a fact wamelipwa hela nyingi sana. Mimi kwanza nikawa kitu kinaniambia usiende, hawa watu hawalipagi, hawa watu wanasumbua sana kwenye kulipa. Nilipofika nikauliza, okay, so because nimefanya nao miaka mingi, utanipa, nimeenda kwa heshima, utanipa shilingi ngapi? Unajua kwanza waandishi wa habari wanapewa tu laki. I'm like, unanitoa nyumbani kwangu, hata perfume nayopulizia, hata yani it's not, sijui nikuelezeje,
Naomba umalizie hiyo sentence, hata perfume unayopulizia.
hii hata sio robo, yani it's not even a quarter of this. Kwa hiyo naenda nakuja kung'atwa na mbung'o na kurudi and to wear my nice, yes, and to wear my nice clothes nimenunua zangu Irada Style, nakuja kupigwa vumbi huku and then narudi.
Wanang'ata wale wadudu jamani.
But nilipofika nikagundua, oh, hamna accommodation. So I had to call a friend kwa sababu I have so many connections within the industry. Kuna watu wazuri na kuna watu ambao questionable. Okay, tukapata accommodation, but niliona kabisa yani ile kunithamini kama mtu, ile thamani haipo, nimechukuliwa tu poa. Sidhani kwamba wamefanya kwa kunidharau kwamba intentionally tumnyoshe, ni ile tu unachukuliwa poa.
Kuchukuliana poa yani.
Yeah, tumemaliza shughuli vizuri, nikafinyiwa hapo, yani akanifinyia, yani sio kwamba eti I'm giving, but it broke my heart kwa sababu wenzangu naona kabisa hadi wanaulizwa, "What are you drinking?"
Hey.
nini, yani like their trip was custom made. Mimi nimekurupuliwa na nikakurupuliwa pia kurudi. There wasn't any plan. Nobody is going to ask you what you're eating, what are you going to drink, nini. But mimi kwenye show ambayo nafanya nalipa wale wasanii unawaona wote, they are paid by TBC and they are paid well. Na wakija wanaulizwa kabisa, "What do you drink?" Natafuta accommodation kabisa. So unajiuliza kwamba I work so hard, unaona mimi sio entry level, sio kwamba eti you're not doing me any favors. Nakupa service na wewe unanipa chochote kitu, but hamna yani nikajiuliza mimi nimekuwa mtu wa kufinyiwa. Nimekaa nimewaza sana mpaka nikaa nasema, I don't want to do this anymore, Irada. I'm so tired of this industry. Na sio tu huko, unakuja unarudi labda kazini, kwa mfano, there's one of my superiors, yani just difficult, yani hamna utakachofanya kitaenda. Unatafuta kazi, unatafuta wateja, you bring them, when you bring them to let you go and do that work that you negotiated with the client is a nightmare. Kwa hiyo ile tayari wewe inakuletea stain kwa client, anaona hawa watu bwana, yani vitu. So I'm like, am I going crazy ama is this real? Au kwa kuna saa unakaa unawaza,
Sometimes unajua, is it me ama ni mifumo ama inakuwaje?
sielewi, yani unakaa unawaza, But kama nilivyokuambia kwamba kuna time inabidi sasa uwe still, because being a woman is hard in itself.
Yeah.
You're navigating so many relationships. You're a mother, you're a daughter, you're a sister, you're a co-worker, you're a friend, you're a lover, yani you're so many things within one body.
So how do you do it? Whatever that you're going through, uko ofisini, kazini, the challenges, how do you do it? How do you balance it ili isiku rob who you are na at the same time uendelee ku pour into your son? Unajua sometimes unapitia vitu ofisini and njiani, ukifika nyumbani mtoto anaweza akaja hivi like, "Ah, bana niache." Unajua, niache bwana. Unamkaripia mtoto, hebu mami, yeye anakusubiri siku nzima muje muongee, mpige story, yuko excited, and then unamdismiss just kwa sababu how do you do it kubalance all this?
Yuko excited akuone, I pull back. I pull back. I'm the queen of disappearing. I usually, hata rafiki zangu wanafamilia wanajua, I just isolate. I pull back. Kwa sababu kama kuna kitu siwezi kufanya, yani unakuwa na vitu vingi na vyote hivi vinakuwa na financial impact. So when something has financial impact, it'll drain, yani inakudrain. If you can't do anything, be still. Nakuwaga still, I just isolate. Nakuwa mwenyewe, I can stay inside hata wiki, nisitoke ndani. Niweze kufigure out ama kupona, yani akili iweze kufikiria vizuri. Sasa nianze calculations zangu ziende. Okay, so I want to do 1, 2, 3, 4, 5. If I want to quit, then what am I doing next? Do I really want to quit or do I need a break? Do I need just some time off, a breather? Yeah. Kwa hiyo mimi huwa na I just pull back.
Hapo ni kuna vitu vya kuchukua hapo. Sometimes wanakuambia if you can't change people, change people.
Girl.
If you can't change people, change people.
Preach.
Why? Sometimes unaweza kuwa kuna situation alafu huwezi kubadilisha, umejifaragua namna ulivyoweza, lakini hamna kinachowezekana, hakuna cha kubadilika. So kama huwezi kubadilisha watu, badilisha mazingira. Kama huwezi kubadilisha mazingira, umeongelea kuhusiana na swala la kutake a break. Sometimes it's not about call it quits, but sometimes you just need that break. Urudi, uevaluate, ujipange upya, alafu ujue unarudi vipi. Kuna swali tulikuuliza off camera kwamba kwani si unaonaje ukiamua kuwa na like a side hustle? The mainstream, hii main source of income ndo hivi inazingua. Na as you said, when it comes to financial issues, you are a single mother, una majukumu, una kodi, una ada, una wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe. What about side hustles ama wanaokutazama sasa hivi? I think it's something that you should think about, lakini the way nilivyokuona wewe, yeah, the way nilivyokuona wewe una mtaji wa rasilimali watu. Una mtaji wa rasilimali watu. I think it's about time. Kama sometimes kivuli cha an institution, kivuli cha whoever that is upper, you need to move away from that. Usiwe a shadow anymore. And then usimame wewe kama Nakaaya, because you have that influence already. Na una rasilimali watu za watu, ukiwapigia simu it's a finger yani wako ni fingertips hapa tu, na kuna wale ambao hatuwataji. Ehe. Na kuna wale ambao hatuwataji.
But you know the thing is,
Nadhani ifikie wakati, my dear, hebu flex a little bit, eh?
I know.
Hebu flex, onyesha ubavu wako, fly high, eh? Be the eagle now. Yani the crows wana fly here, wewe unabidi upande huku, alafu uoneshe what you can bring to the table.
The thing is,
Kama the table is not appreciating you enough, you know? Move, go. Kuna nimeona juzi nimepost something kwamba tuache kwenda kukaa kwenye meza za watu ambao hawaweki nafasi kwa ajili yetu. Go make your own table. Go make your own table.
I know.
I mean, they keep asking you, what do you bring to the table?
And you know, maybe
I am the table. Girl, you are the table.
I am the wood.
Become one.
I am.
Yo.
Nadhani a bit the biggest.
What do you think about that?
I think it's brilliant. I think what you're saying ni golden. The biggest struggle that I'm having, or a lot of women have, is that I actually love what I do. So it's like breaking up with a man you love.
I know.
Girl.
No, girl, I hear you. Lakini ifikie muda jamani, mumsikie. Tumeongelea sana na nimetumia muda mwingi sana kwenye hichi kieneo kwa sababu naelewa. I've been there na umeongea hapa kwa uwazi sana. Wenye kusikia wasikie na people should reach out, you know? Wanajua uwezo wako, umeonesha uwezo wako.
Alafu nimechoka kuonesha, I think na watu wengi na wanawake wengi wata relate. Inachosha kila sana kuonesha uwezo, si hamuoni.
You know, trying to prove something to yo.
Watu gani nyie hamuoni kila siku?
Alafu inachosha, I'm telling you inachosha. I know how to cook. I've served you dishes and dishes and dishes. Do I still have to prove myself? Niende jikoni ni prove myself to cook again and again?
And ndo hiyo unayosema kwamba rasilimali watu, sometimes when you're I'm humble, but I also snap kwa sababu nanyamaza sana.
Yeah.
Sasa yeah, kuna saa unaona, let me let this slide to see, sitaki kukuonyesha that I don't want to flex, but I love that you said, you know what, from time to time you need to flex, girl.
Yes. Yes.
You need to show some muscle, you know? Kwa hiyo
Muda alafu my darling, muda unakwenda.
muda unakwenda, time waits for no man. Time waits for no man.
It's about time.
Yeah.
Girl, I'm gonna hold you accountable.
I will do it. I will surprise you.
Okay. Yes, please.
Yes. Jamani, mmesikia.
Jamani. Yes, mi nitakukaba. You know me.
Yeah.
Yeah, so tuko na Nakaaya bado. Let's take a quick break and then tutarudi. Bado tuko na Behind the Style podcast. Yes, bado tuko hapa kwenye Behind the Style na Nakaaya Sumari. By the way, girl, you look beautiful.
Thank her.
Huh?
I'm just dripping in Irada style.
Yes.
I mean, girl, I'm so thankful and honored and blessed that I've gotten to work with you with different pieces over time.
Yeah.
Na nguo tofauti tofauti.
Yeah.
Juzi nilikuwa Mikumi, I wore pants I got from you and everyone was like, "Oh, so chic." I was like, "Yeah, she would be proud."
Yeah.
Nakumbuka mwanzoni kabisa ukaniambia, "Now enough of the joggers.
Yeah.
Enough.
Yes.
Imetosha." So I love, the one thing I really like about you ni kwamba you're so girly. You're so girly girl. And you bring that out in me.
Thank you.
Kwa sababu mimi ni mtu wa porini, I'm always jeans, baggy jeans, baggy shirt, hivo.
Yeah. Yeah.
But I do like kuwa kidada na kikike, and that I feel like unanielewa the wild side, but sijui how you do it, but you do it well and you just incorporate it and then it becomes me.
Yeah.
So I love it.
Yeah.
I really love this outfit. Napenda sana linen, and I was so glad that this is how I was
Yeah. Yeah, I chose that for a reason, purposefully.
styled.
Yes.
Yeah.
Kwanzia the accessory part.
Yeah.
Kwanza, you are very beautiful. You have such a beautiful facial features. Yani the cheekbones, the high cheekbones, the pretty face, the cuteness, the hair.
Blush, oh my God.
The hair, the low cut, the white, ulivyoweka hiyo rangi.
Thank you. Yeah.
Yani inaonyesha, unajua sio wanawake wengi wanaweza kukata nywele.
Yeah.
Yo. Sio wanawake wanaweza kukata nywele afu akatembea hivyo. But una kichwa kizuri, una sura nzuri, ukismile, hata wakati tunapiga picha I was like, girl, smile.
Yeah. Smile.
Unapendeza when you smile. Meno yako meupe, umepaka lipstick nyekundu inang'arisha meno yako, you should smile more.
Asante. Asante.
So hata the accessory part tumechagua in this look, tumechagua because you are from Arusha na unapenda style ya culture.
Yeah. Yeah. I do.
Unapenda. So the beading, yani hiyo, that I was like, this is going to be perfect for her.
Sana.
And then pia, yeah, yes, and the linen, the piece you're wearing, it's called Black Widow.
Feeling it. Okay.
It's a two-piece set. It's top ambayo it's baggy baggy, lakini hapa ina cutting kama blazer fulani na skirt hiyo, kwa sababu as you said, you are into joggers, yani mtu wa porini na practicality, no, practicality inakutaka hivyo.
Yeah, naipenda sana. Lakini nimeacha jamani. Yeah.
I was like, ulivyokuja kitu ambacho hawafahamu. Nakaaya came to me and she was like, nataka sina. I looked at her and I'm like, girl, we don't do that here.
Nikamwambia, "Let me style you. Kwanza tuanzie na hapa na hapa." Tumeanza na vitu vingi.
Sana.
Tumeanza from the inside. Tukaja na nje. Nikakwambia na nimekuwa na wewe mtu very, uko very simple, upendi mambo mengi. So everything was very thoughtful. Hii look ku put together, this is so you. Na ndio maana hata ulivyovaa you were like, "I love this, Irada, I love this." Ni kwa sababu we took time in studying you na tukakutransform kidogo kidogo.
Kabisa.
Hicho wanachokiona hapa watu na hata kwenye mitandao wanachokiona sasa hivi, that's a transition ambayo tumeanza kuifanyia kazi muda mrefu. The shoes, the bags, nguo na majoggers joggers yako, mpunguza. Kuna siku ulikuja nikakupa dress ya linen pia. Nimeona napenda sana linen, na you being in porini unahitaji such fabric, cottons, linens, dress. Ukamwambia, "Irada, mbona hii nikakwambia vaa." Ukaivaa, kuna siku nikaona
Alafu it's one of my favorite.
kijaga. Ukaenda kwenye interview nikakuona umevaa, I was like, "See, see, see, I told you so."
Kabisa.
So nitaka wajue hilo kwamba we do this na she's a living testimony, amekaa hapa feeling herself and all that. Lakini sasa tukija kwenye personal style yako, unaizungumziaje your personal style now, the new personal style now?
It's more feminine. Napenda, I'm a big girl, mi ni mrefu.
Yes.
And so for a long time nilikuwa najificha, naona, oh my God. Yani najiona ni I'm bigger than most people and I'm taller than most people. So I like to show a little bit of skin now.
Yes. Na tumepungua.
Girls, ndio.
Yes, whatever you do, it's working. Keep doing it.
Nimenani tu, nimekata tu carbs. Nikakata, I'm sober now.
Yeah, you told me.
Yeah.
I'm so proud of you, girl.
Thank you. So I stopped drinking, I stopped carbs. Basi, hivyo tu, and some exercise.
And sugar pia ulisema.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo I substitute with honey, but not all the time. Yani si mpenzi wa sukari. Yeah. My personal style, yes, a little bit of skin, comfort.
Comfy, yes.
I really like comfort. Lakini I like the wow factor. Napenda sana to feel nice and sexy. And that comes with time, because before nikivaa tu matracksuit yangu, I'm very much okay.
Yeah.
But now I feel nice. I think over time and things change. So yeah, naweza nikasema a little bit of everything, but I've put a pause on the joggers.
Yeah. Oh, thank you. Finally.
Yeah, because I tuko more girly I'm in the soft era.
Yeah. And we love this side of Nakaaya.
I know, right? So now tuko kwenye soft life era.
Yeah. Yeah, I know, right?
Yeah.
And it looks good on you.
Thank you.
Speaking of soft girl, soft life era, this is the second time.
Yeah. The second was second time necessary.
This is the second, yes, it's very necessary. This is the second time. Umeongea pale ukasemaje, yani hata mtu anakufinyia kihela. I'm like, hata perfume ninayopuliza. And then ukaishia hapo, nikataka umalizie. Perfume unayopuliza imefanyaje dada? Haifikii hata perfume unayopuliza hata robo. Speaking of perfume ninayopuliza.
Yes.
This is the second time nikisafiri unaniagiza.
Yes.
You'll be like, "Irada, naomba niletee hii Chanel." Nilikuwa hata sijui Chanel. Naijua nyingi Mademoiselle, naijua Chanel Chance, pia na mimi natumia.
Yeah. Yeah. Yeah.
But this one, Crystal, sijui Crystal.
Cristal, yeah.
Yes.
Oh.
Why do you love this perfume so much?
It reminds me of my dad, my late dad.
There you go.
Thank you. God bless you. Ooh, thank you so much. Guys, this is it. This. It's kwanza ni unisex. Marehemu Baba, when we were young, he used, I remember asubuhi, alikuwa sabuni yake ilikuwa Imperial Leather, and he would, akiamka atavuta sigara moja, ataoga na Imperial Leather, ataipaka Lady Gay.
Sige.
I remember Lady Gay, alafu atapulizia.
Wow.
Yeah. So hiyo smell, it just, yani namwenzi baba, yani nilikuwa naipenda with the, yani hiyo mix ya sigara, Imperial Leather na Lady Gay.
Yeah. Yeah.
I don't know where Lady Gay is, lakini nikipata, my friend, hamtaamini. But yeah, kwa hiyo ni kitu nakipenda, kinanikumbusha baba, lakini pia it's such a beautiful smell, yani fresh. Napenda freshness, napenda kusmell Usafi. Kuna perfume unasema ni nzito.
Yeah. Yes.
No, I like lightness. Alafu, I mean, it's Chanel, girl.
Duh.
Duh. Sio mtu anakufinyia
Yeah, anakufinyia you know?
something. Ah, no.
You're like, girl.
Yeah, so this is, I love everything about it. Over the years, wanabadilisha chupa. It's an amazing smell. Na ni smell ambayo hutakutana na watu wengi.
Yeah, mimi hiyo si, to be honest, wengi wanapaka Coco Chanel, Coco Mademoiselle, Coco Mademoiselle, Coco Mademoiselle.
Hutakutana na watu wengi. Yeah. Yeah.
Yeah. But that one, yes, ndio.
So they're nice, but they're heavy. Like, look at that bottle, girl. It just,
Splashes, splashes, sha, sha, sha.
yani nyie, jamani, inabidi tu nikitoka hapa niende kideti. Do you?
I'll take your dinner. Don't worry.
But you smell kama kasigara kwa mbali, yani kama kaashi.
Yes.
You know, wealth.
Yeah,
Wealth, girl.
girl.
We might as well smell wealthy. No peasantry here.
Smell like money.
Yeah, I don't want to smell like a peasant, girl. Mm-mm.
Okay, I hope you're happy.
I'm so happy. I'm so happy.
I can tell, I can tell.
Asante. Asante sana, sana, sana.
Okay, hapo hapo ulipo umeongelea kuhusu your dad and this and that. Teenage Nakaaya.
Oh.
Teenage Nakaaya. A teenage Nakaaya. Una ujumbe gani wa kumwambia?
It always works out. It always works out.
Yeah.
Just have to have a little bit of patience. And also, you don't have to take it from anyone. Yeah. Kwa sababu kuna vitu unavumilia ukiwa una imani vita, you don't have to. You don't have to kuvumilia. There's no honor in that. But it all works out.
Yeah.
Yeah.
Nataka nikuulize swali lakini naona kama hilo ndio jibu lake, kwamba ungemshauri nini msichana ambaye anajiona kama maybe hafai, anachotaka kufanya kama hakiwork, but naona kama okay, hicho ulichokisema like
Kwanza, maishani sio kila siku ita work. Hata matajiri, the wealthiest of the wealthy, kuna saa hata vya kwao vinakataa. And ni muhimu iwe hivyo ili uappreciate maisha, ili upate balance ya life ikoje, uweze kuheshimu wenzako, uweze kuheshimu maisha. Lakini hauna haja ya kuvumilia vitu ambavyo havina haja ya yani there's no honor in that. The one thing I've learned is katika vitu vinatuvunja sisi wa Afrika, vumilia tu. Una mtu anakutesa kazini, vumilia tu. Hata if you can't change people, change people. I love that, and that's, I think I'll live with that. Hakuna honor, hakuna tuzo utapewa mwisho wa hiyo safari, hakuna zawadi utapata.
Yeah.
There's nothing you'll get from that. So you might as well change something, if not everything.
Have a voice.
Yeah, have a voice. Always have a voice.
Yeah.
Always. If there's one thing nitatoka hii dunia nikijulikana kwamba I had a voice. I had a voice. I spoke. Yeah. Yeah.
Wow. So in case you're gone and everything else is gone, kitu ambacho ungependa tukikumbuke about you is that you had a voice.
I had a voice. Figuratively and literally. I had a voice. I have a voice. I have a voice. And I use it. Maybe not as much as I should, but I use it nevertheless.
Okay.
Yeah.
I like that. Thank you so much.
Thank you.
This was nice.
I like you.
By the way, you're my intentional.
I know, my intentional friend.
Thank you so much, girl.
Thank you.
Umetu bless kwa kuja hapa to share your moments, your boldness, your bold moves, your bold stories. To be honest, I hope our space was soft enough for you to.
It was. It really was.
Yeah. Yeah.
And people don't realize kwamba sio sifa eti kila saa tu kuwa I'm a strong woman. It's not a flex.
Yeah.
I hate that. It's not a flex. And so it's nice to not be strong. And this is a space where you're not Hujakaza, yani you don't have to be strong.
Alafu unajua kuna tofauti kubwa kati ya being strong and being on survival mode.
Exactly.
Girl.
Exactly.
Yo.
But yeah, I love this. I love that I had to.
Yeah. Ungekuwa mnyama kule mbugani, ungekuwa mnyama gani?
Simba. Girl, can't you tell?
Niko hapa saying, being soft, being soft. Girl, you're a lion.
Yes, but the one thing hawajui watu kwamba she's actually such a gentle I think you would be that. I've seen you in your home and it was so cute.
Yeah. Yeah.
I was like, oh my God, she is so cute. Look at her curtsy. Lord. But you know how they hunt and then baba anakuja anakula kwanza. There's so much respect between. She's such a gentle creature. But then she's vicious when she needs to be. When I'm hunting, when I'm working, I am ruthless. Nakuwa kwenye mode fulani ambayo nitakuwa hivi.
Yeah. Yeah.
Ukinionea ndio utaona kabisa, yani I will destroy you.
Ndio. Ndio.
But when it's time for me to be gentle and when it's time for me to be with my kid, I'm a good mother.
Yeah.
I am protective, but I'm also very gentle when I'm with a partner.
Yeah. Ah.
Or
Are you single, girl? I had to ask.
I'm very much single.
Single partners. Are you single?
Still shopping here and there, but
Is it? Girl. Okay, she is.
I'm still looking.
You're still looking.
I'm still looking.
Okay.
Katika vitu unaweza ukafanya, the biggest mistake which I have done once before is getting a wrong partner. That could make you or break you. So nakimbilia wapi?
Yeah.
Kuna zawadi pale mwisho kwamba utapewa because ume no, I'm going to take my time. I'm going to enjoy the ride, really.
Yes. Yeah.
I really am enjoying the ride.
Yeah.
So
You'd rather be alone than being with the wrong partner.
yeah, I do go on dates, but nothing solid. I feel like my intimacy needs to be earned, and I'm mature enough.
As it should.
Yeah, and I'm mature enough to, I'm not playing games.
Yeah.
Siko mahali ambapo but I'm enjoying the ride. Yeah.
Speaking of, I go on dates, I'm like, enjoy the food, girl.
The food and the gifts are quite lucrative.
And the gift. Oh my God, intentional. Thank you so much.
Yes, my intentional friend.
Thank you so much.
Yeah.
Nimefurahi sana. And good luck kwenye the new chapter from today.
Thank you. Yes. From today. For sure.
Yes, from today. From today.
For real. Yeah.
I'm going to hold you accountable.
I know you will. You always do.
Yes.
Yeah.
So that was Nakaaya Girl. And that was Behind the Style. Whew. Until next time, Irada. Bye.
Bye.